Matendo ya Imani. Na jana tuliangalia jinsi ambavyo imani isiyo na matendo haileti msaada wowote, ni kama mawazo, ni kama tamanio na haiwezi kukusaidia lolote. Lakini lazima ukiamini kile unachoamini, ukiingiza matokeo yake. Leo ninazungumza kichwa kidogo kinachosema kibali na kazi, kibali na kazi. Kitabu kile cha Mwanzo, mstari ule wa 8, uruke ukasome mstari wa 13 na uruke uende usome mstari wa 17. Mtu mmoja atusaidie hapo, karibu.
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia.
Mstari wa 17,
Na tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu. Kila kilichoko duniani kitakufa.
ili lete maana vizuri, rudi tena mstari wa 14 kidogo tupate maana vizuri.
Ujifanyie safina ya mti wa mvunje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami.
Asante. Habari aliyoipokea Nuhu ilikuwa ni habari nzito sana. Amejiliwa na Muumba aliyefanya vitu vyote. Anapewa ujumbe ambao unamuonyesha kila kilicho hai, wanadamu na viumbe vingine, viko mwishoni kwa uhai. Uhai wao umefika kikomo. Mungu anaongea na Nuhu kumwambia ukomo wa kila mwenye pumzi umefika mbele zangu. Mbele yao wanadhani maisha ipo, mbele yao wanadhani mipango yao itaendelea, lakini mbele yangu sioni maisha kwao tena, sioni maendeleo yao tena, siwaoni kama wanadamu, sioni kama wanyama, ninawatazama kama maiti kuanzia sasa. Lakini wewe Nuhu umepata kibali kwangu, wewe hutakufa, wewe hutakufa, nitakulinda kwa namna ya pekee. Pamoja na ujumbe huu wenye mgawanyiko wa taarifa mbili kwamba wewe utakuwa salama, naamini Nuhu hakusherehekea moja kwa moja, kwa maana hakuna anayefurahia. Wengine wafutike wote, wengine waangamie wote. Ndiyo nimepata kibali, ndiyo nimepata neema, lakini hakika kulikuwa na uzito kwenye moyo wa Nuhu, maana alikuwa na marafiki zake, alikuwa na ndugu zake, alikuwa na majirani zake, wote alipokuwa anawatazama siku chache alikuwa anaona hawapo, anaona hawapo, lakini wao wanadhani wapo. Nisikilize vizuri. Lakini haikuishia hapo. Mungu anamwambia Nuhu, umepata kibali mbele yangu, maana mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele yangu, kwa maana wameijaza dunia dhuluma na ukatili, lakini wewe nitafanya agano na wewe, nataka tuweke makubaliano, mapatano na wewe ambayo yatakuwa yana faida pande mbili, pande mbili. Kazi kwanza, utafanya kazi. Nataka nikupe kazi. Hiyo kazi utakapoifanya ndiyo salama yako. Pamoja na kwamba nimekupa kibali, pamoja na kwamba nimekupa neema, lakini ili hayo niliyoyaeleza kwako yasikupate, ni vile utaanza kutekeleza hii kazi nitakayokupa. Akamwambia, utajenga meli, utajenga safina ambayo urefu wake ni mita 300, mikono 300, na upana wake ni mita 50, kwenda juu ni mita 30. Itakuwa na ghorofa 3. Si kitu kidogo, ni kitu kikubwa mno. Na Mungu anampa hilo jukumu, anamwambia ufanye kazi hiyo. Bila shaka Nuhu alipofikiria kazi kubwa kama hiyo, aliyawaza ataifanyaje. Ndipo sasa inachokuja neema ya kufanya ile kazi, uwezesho wa kuifanya ile kazi. Na hapo ilibidi akae chini akubali kuifanya lile kusudi la Mungu, alifanye la kwake, yale matakwa ya Mungu ayafanye ya kwake. Hivyo ile kazi ya Mungu aifanye ya kwake, na kwa sababu hiyo ilibidi apige gharama chini. Maandiko inasema maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu. Ilibidi akae chini apige gharama. Gharama ilibidi yeye ahusike. Kama ililazimu kwenda kufanya mikopo ni yeye. Kama ilibidi ajue hii kazi ninahitaji injinia, nitamlipa vipi, ni yeye. Kama alijua kunahitajika mafundi wangapi, ni yeye. Kama alijua material, miti italetwaje, ni yeye. Lami, rangi, misumari itagharimu, ni yeye. Maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu. Mungu anapokuita na kukuchagua kwenye makusudi yake, mara nyingi hukukabidhi mambo na anakupatia kama ya kwako, ili uone uzito ule ule anauona yeye, ukamatwe nafsi yako vile vile kama yeye anavyokamatwa, na uanze kuwa na utayari, na utayari wa gharama yoyote. Ninapozungumza, Mungu wakati huu ana watu ambao amejisazia kwenye kizazi hiki. Yuko mtu ambaye pamoja na uchafuzi ulioko duniani, pamoja na dhuluma, pamoja na uharamia ulioko duniani, lakini Mungu huwa amejisazia mtu ambaye moyo wake uko tofauti, ambaye moyo wake utapokea maagizo, moyo wake utapokea maelekezo. Yuko tayari kujiunganisha na kusudi la Mungu ili atende kazi. Wako watu ambao wanaona ulimwengu unavyoenda na usalama wake wanajua ni Injili peke yake. Wanaona Injili ni safina, wanaona Yesu ndiye safina. Dunia inakoenda si kuzuri, na usalama anauona unapatikana ndani ya Yesu peke yake. Lakini wapo watu ambao wako na utayari kumtii Mungu kwa gharama yoyote, kuona kwamba hiyo safina, kuona kwamba kila kitu kinakaa sawa. Nuhu akakubali, akaingia kazini. Lazima ukubali uingie kazini. Hicho unachofanya kimekusudiwa kuunganishwa na makusudio ya Bwana. Ufanyacho kina lengo la kuufaidia ufalme wa Mungu, maana Mungu ana mpango. Dunia hii inapita, dunia hii haitaendelea miaka yote.
Wenye maono wanaojua hapa duniani tu wasafiri, utajiri na mali tutazipata, majumba tutayapata, magari tutayapata, lakini lazima yaunganike na ukusudi la milele la utumishi wetu. Hivyo hawataangalia nini walicho nacho, watatoa kwa Bwana. Yuko mtu ambaye Mungu anambariki, ataachilia mali zake kwenye ufalme, ataachilia pesa zake kwenye ufalme. Yaani moyo wake unatamani ufalme ukapate kuimarika, maana ndio utakaookoa watu. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri, nikuonyeshe mambo kadhaa mengine. Kuna mambo kadhaa ambayo Nuhu alionyeshwa. La kwanza ni faida mbili. Faida ya kwanza ni yeye mwenyewe, ni yeye mwenyewe. Faida ya pili ni Mungu, ni Mungu. Kwa hiyo akaambiwa, cha kwanza, unapowatazama wanadamu wote na kila kitu, ona kama havipo tena, mwisho umeshafika, uone kwao haipo. Ni naongea habari za Nuhu. Alafu la pili, wewe hutaangamia na familia yako. Kwa hiyo haweka mpango wa kuihubiria familia yako, hata kama wakuelewi, kazana kuwaeleza, maana nimewachagua na wao. Sasa ile neema itawasaidia kuelewa. Ya tatu, nataka uanze kutengeneza ratiba ya kukusanya kila kiumbe hai aina mbili mbili, kiume na kike, mume na mke. Nimekupa hiyo neema, hiyo ndio kazi. Nataka upige picha hiyo kitu uelewe kwamba hiyo tunapohubiri wakati mwingine tunaenda haraka haraka, hatuelewi kazi aliyopewa Nuhu ilikuwa na uzito kiasi gani. Umewahi kuwaza kwamba hilo ni kitu alilitengeneza, akatengeneza eneo la wanyama, eneo la ndege, wa ndege wale wanyama kina simba wakae mahali pake, tembo wakae mahali pake, nyati na wanyama wengine na mafisi na kila kitu. Halafu la pili, la tatu akaambiwa ukusanye chakula cha kwenu na cha kwao. Mwae kupiga picha, kuna wenyewe wanakula wanyama, pengine wale swala au wale digidigi, ilibidi wale pamoja achukue wale wa mbegu, maana imeandikwa sura ile ya 7 mstari wa 3, unapowakusanya wewe watakuwa mbegu, watakuwa mbegu. Tukitafuta kila kitu, lakini mbegu itabaki. Mungu hutaka kubakisha mbegu. Sasa akawaambia, ina maana lazima uangalie simba ulio nao, utengeneze na chakula chao, maana yake uongeze wale wanyama wa kuliwa. Lazima wengine wanakula majani, tembo walete chakula cha kutosha. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi. Ndege uhakikishe umewapata wa aina zote, wanaotambaa, wadudu wanaotaka wabaki, watafute wapate wote. Nataka kila kitu ambacho nataka kiwe mbegu uhakikishe kimepatikana. Haikuwa kazi rahisi, ni kazi kubwa, ni kazi ambayo yataka umakini, inataka ukubali kulipa gharama. Kwa hiyo Nuhu alipewa jukumu si dogo, si dogo. Neema ya Mungu ina kazi ndani yake. Kibali huwa hakiji bure. Kibali kilimwezesha. Aliyopataje ndege? Ni kibali, ni ile neema ilivuta wale ndege. Aliyopataje wanyama? Ni kibali. Wewe utawezaje kufanya mambo makubwa? Ni kibali. Utafanikiwaje? Ni kibali. Kama alikusanya simba ni kibali. Kama alikusanya tembo ni kibali. Mungu anataka kuinua vitu vikubwa kupitia wewe, ni kibali. Kibali kitakuwezesha ujenge kampuni kubwa, ujenge shirika kubwa, uinuliwe. Kibali, kwa maana kina kusudi ndani yake. Mungu anataka kufaidika na yeye. Faida ya kwanza, wewe utapona, wewe utasalimika, wewe utakuwa salama. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya kwanza, familia yako itakuwa salama. Faida ya pili ni ya Mungu, nitapata mbegu. Nataka nitunze mbegu, nataka nitunze mbegu.
Mungu anapokuita anakupa faida ya kwako. Ukipata mali utafaidika, lakini na yeye anataka anufaike na hizo mali. Mungu akasema nimefika wakati mgumu. Naweza kuona Mungu na yeye akiueleza, hata mimi sifurahii hali iliyonizunguka. Mungu, tuchukulie vitu vyote alivyoumba ni mafanikio yake, ni utajiri wake, ni utuma, anafilisika, yani kila kitu kinaenda zero, yani Mungu anapoteza kila kitu, yani vitu vyote anapoteza, anabaki na mtaji tu. Piga hiyo picha, yani Mungu alikubali aanze upya, aanze upya, akapoteza kila kitu, kila kitu, aanze upya. Kwa hiyo hata yeye kwake ilikuwa si jambo tu la kufurahia, alihuzunika moyo kupoteza kila kitu. Nataka nikwambie ya kwamba unaweza kuanza upya hata kama ukipoteza kila kitu. Mungu alipoteza kila kitu, lakini alibaki na mbegu. Mungu alipoteza kila kitu, alibakisha mbegu, alibakisha mtaji. Hakikisha hauli mtaji, hakikisha hauli mbegu. Na mbegu inatajwa kwenye ufalme wa Mungu ni sadaka zako, ni zaka zako, ni matendo mema, ni utii wako, ni utumishi wako. Weka mbegu, Mungu atabakisha mbegu. Kuna mtu ni mbegu, wewe ni mbegu. Wako watu wameangamia, wako watu wamekufa, wako watu walishaenda mbali katika ulimwengu huu, wako na tabu, lakini wewe upo. Wewe ni mbegu ya Bwana, wewe ni mbegu ya Bwana. Hakikisha unaleta matokeo, unazalisha tena. Ndiyo Nuhu na watu wake wakawa chanzo kipya cha dunia hii ya leo. Wote waliotoka katika safina wakawa ndio mtaji wa wanadamu kuja tena duniani. Wale ndege wakawa mtaji, wale wanyama wakawa mtaji, watambaa wakawa mtaji. Lazima usile mbegu, uwe makini kutunza mbegu. Paulo akasema ya kwamba neema ya Mungu iliyo kwangu imenifanya niwe hivi nilivyo. Ni neema ya Mungu imenifanya niwe hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu mimi haikuwa bure, bali ilinifanya nifanye kazi zaidi, nifanye kazi zaidi kuliko wengine wote, kuliko kina Petro, kuliko kina Yakobo, kuliko kina Yohana, ambao walikuwa ndio nguzo, walikuwa ni vipenzi wa Yesu, walikuwa karibu na Yesu. Hata Yesu akifanya vitu vya siri aliwafunulia kina Petro. Hata akienda kwa maombi ya Getsemane alikaa karibu na Petro. Yaani kitu ambacho unaweza kumshirikisha kipenzi chako. Inafika mahali mtu ambaye anajiita, mimi niliyekuwa ni mdogo kupita wote, mimi niliyekuwa si wa kawaida, si wa chaguo la kwanza, lakini nilipotambua neema ya Mungu, kibali cha Mungu ndiyo kiko kilinitengeneza, nikaelewa hicho kibali hakikikuwa bure, nikajua hicho kibali, sijali unaanza leo, maana wengine wameshakutangulia. Hatujipimi na wengine, tunajipima na kusudi la Mungu. Usivunjwe moyo, wengine wamefika mpaka wapi. Hatushindani na mtu, tunashindana na sisi wenyewe. Shindana na wewe mwenyewe, shindana na kusudi lako. Ukishindana na mtu utavunjika moyo, utaangalia amekuacha. Nani kakuacha? Alikwambia unataka afike wapi? Kwani unajipima wewe na yeye ni nani? Kila aliyeumbwa ameumbwa tofauti, ameumbwa kwa sababu maalum. Huna haja kujipima. Angalia, utiwe moyo kwa bidii zao, wapongeze sawa, lakini jipime mwenyewe, elewa kusudi la Mungu, fanya kazi kwa njia yako. Yeremia alipopewa kusudi, lile kusudi akaambiwa, nilikuumba tumboni, ndani ya tumbo nilishakupangia kazi. Akasema, Bwana, mimi ni mtoto, siwezi kuifanya hii kazi. Akamwambia, usiseme mimi, nitakuwa pamoja na wewe, sijali uko hali ipi, ninakuwezesha kazi utaifanya. Kuna vitu vya kubomoa Yeremia, kuna vitu vya kujenga Yeremia. Mimi nimekuita katika hali yako ile ile. Usiseme sina pesa, usiseme sikusoma, usiseme sina hiki na kile. Ninajua ninapokuita Hivyo ninajua uko hivyo, maana Mungu anasema Mungu hutenda kazi pamoja na mtu, na Mungu hutenda kazi pamoja na mtu. Anasema najua Bwana ile kazi kutaka kwake na kutenda kwake katika kulitimiza kusudi lake kupitia mtu. Mungu amekuchagua aekeze mapenzi yake. Ndio maana haulali, ndio maana unasukumwa, ndio maana unapenda kile unachokitaka injili ifanikiwe. Mungu amekuchagua. Paulo akachapa kazi, ameandika nyaraka nyingi kuliko wote. Petro kaandika kama nyaraka mbili tu, lakini Yakobo kaandika moja tu, Yohana kama nne tu. Lakini huyu jamaa aliyetambua neema akafanya kazi, alifanya kazi. Nuhu alitambua neema akafanya kazi, ndio anaambiwa sasa ingia ukae kwenye safina, ingia kwenye kazi yako ukawe salama, ingia kwenye kazi yako ukastarehe. Hata Mungu mwenyewe alipomaliza kile kitabu cha kwanza, ile sura ya kwanza, sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu, maandiko yanasema Mungu akamaliza kazi yote. Alipomaliza ndipo akastarehe, ndipo akafurahia kazi yake. Lazima ufanye kazi ili ufurahie matunda ya kazi yako. Bwana akusaidie, Bwana akusaidie. Hata kama unaanza upya, anza tu. Mungu alianza upya, Mungu alianza upya, Mungu alianza upya. Naongea na wale ambao wamepata hasara mbalimbali. Nataka nikutie moyo, anza upya, anza upya. Hata kama mtaji wako utakopa, anza upya, anza upya. Mungu alianza upya, alipotelewa na kila kitu, alipotelewa na kila kitu, lakini alianza upya. Hata kama umeachika, utainuka tu. Hata kama umekimbiwa, utainuka tu. Hata kama umefukuzwa kazi, usikate tamaa, anza upya. Hata kama mtaji wako ulipotea, anza upya. Ni wakati wa kufanya kazi, anza upya. Hakuna kukubali mahali ulipo, inuka tena, maana wewe unasubiriwa. Shughuli hii inakuhusu wewe, na dunia itakusherekea. Ukilala dunia itapotea, ukilala dunia itaangamia. Ninatambua kusudi la Bwana, ninahubiri kwa ajili yako, nakupa habari njema. Tuna muda wa kupoteza? Hatuna muda wa kupoteza, hatuna muda wa kuchezea. Tusimame na Injili. Tunaishi siku za hatari. Nani aliyeitwa na Bwana? Nani anayesikia sauti ya Bwana na kusikizisha sauti ya Bwana? Tambua majira na nyakati, tambua majira tuliopo, uweze kusimama. Mungu ajivunie wewe, Mungu ajivunie wewe. Neema ipo kwako, kibali na kazi. Hebu simama kwa miguu yako, mwambie Bwana, nipe hicho kibali nikafanye kazi. Inua sauti yako, mwambie nimekuona Baba, umenirehemu Baba, hata sasa ninaishi, ndiyo siku za mwisho, lakini umeniweka kwenye siku hizi. Inua sauti yako, ongea na Bwana, maana Bwana amekupa kibali. Rabosi kama makashanta babo obeketeshe hatiabosaka. Najua safina kuijenga sio rahisi, najua kukusanya wanyama na chakula chao haikuwa rahisi, lakini kuna kibali, kuna kibali, kuna uwezesho, kuna uwezesho. Najua moyo wako unatamani ukoo uokoke, Tanzania iokoke, Afrika iokoke, dunia iokoke. Mimi nipo pamoja nawe, nitakushika mkono, nitakuwezesha, tutatenda kazi na wewe. Sibotayaka maitekeboze maikashanta, nipo pamoja na wewe, nimekuita kwa jina lako, nimekuchagua. Utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena. Nidabozaribozebotaike makashete nikakiposo nipayerite, nimewekeza kwako, nimewekeza Roho wangu, atakuongoza, nitakuinulia watu watakusaidia kutenda makusudi. Majukumu niliyokupa ni makubwa, lakini mimi niko na wewe. Itabozei kama lateshata ndarina mobozi, nipo na wewe, nitaleta, nitaiamuru kusini kujiletee bota usilia dabo, kusini kusaidie, kaskazini ilete, kusini ilete, kaskazini ilete, mashariki ilete, Magharibi ilete, na agiza mbingu na nchi zikutumikie, na agiza viumbe vyote vikutumikie. Wewe ni wa thamani kwangu, wewe uridara bateri bozobo tokasha, wewe ni wa thamani, mimi nimekuita ubaikate na ikoteshanda. Wewe ni mbegu yangu, wewe ni mbegu duniani, wewe ni mbegu duniani. Riba zeboza ratitese ranomegi na hatebosi ria kabashe na tetesha upaita, hautaangamia. Uribo nimekuokoa, hautaangamia, nitakuepusha na hatari inayozunguka dunia. Usiogope, mimi ni Bwana Mungu wako, nitakuepusha, nitakutunza, nitakuficha, nitakusaidia, nitakusaidia, nitasaidia watoto wako, uzao wako, maono yako. Mimi ndiyo maono yako, mimi ndiyo ndoto yako, mimi ni pesa zako, mimi ni mali zako, kila kitu unachotaka mimi ndiye nitakupatia, nitakupatia, nitakupa. Niamini mimi, niamini mimi, usiangalie dunia, usiangalie siyowezekana. Tubabosha raita katebose porite na hake. Mungu akulinde, Mungu akutunze. Fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi. Kazi yako iwe na matunda, ikunufaishe, ikufaidie, na Mungu anufaike, na Mungu anufaike, jamii inufaike, jamii inufaike. Na bariki maisha yako, na bariki malengo yako, na bariki familia yako, na bariki kazi ya mikono yako. Na ibariki Tanzania, na bariki taifa letu, na bariki Tanzania, na bariki wa Tanzania, na bariki East Africa, na bariki Afrika, na bariki ulimwengu, na inua wote popote wanaponitazama. Wewe ndio mchaguo la Bwana, wewe ndio mbegu ya Bwana, wewe ndiye mabaki ya Bwana, wewe ndiye mabaki ya Bwana, wewe ndiye mabaki ya Bwana. Ni wewe umechaguliwa, ni wewe umechaguliwa. Wewe utaleta tumaini jipya, wewe utaleta tumaini jipya, wewe utaleta tumaini jipya. Namuona mtu mmoja Mungu akiweka pesa kwenye mikono yake. Namuona mtu mmoja Mungu akiweka pesa kwenye mikono yake,
Pesa yake ataiingiza kwenye ufalme wa Bwana. Namuona mtu mmoja ambaye Bwana amemridhia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu awe nawe, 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 hata kupungukia, hata kupungukia, mpaka utimize maelekezo, mpaka ukamilishe ile kazi. Hautashindwa, hautashindwa, maana kazi ni ya Bwana na Bwana amekuwezesha kwa utukufu wa jina lake, kwa utukufu wa jina la Yesu lake pekee. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen.
Kama unataka kupiga makofi ungepiga tu, maana ni kama unapiga kama utaki. Haleluya, haleluya. Tumefikia mwisho wa ibada yetu ya Morning Glory. Unanifuatilia hapo na namba ya sadaka. Hii ni saa ya kujitoa. Hii ni neema tumepewa. Usizuie chochote, ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu, na mtu anayeelewa hivyo ndiyo Mungu atamfanikisha. Kama unakuwa na uchoyo baki hivyo hivyo, lakini tunaishi majira ambayo lazima uyajue. Na sisi tulioko hapa, chukua sadaka yako.